Iwapo vita kati ya Urusi na NATO itatokea, basi Urusi haitokuwa na jibu. Itabidi tulinde nchi yetu. Tutajibu kwa njia tata sana ili kulinda mipaka ya nchi yetu. Tutatumia makombora ya ballistic na cruise yenye vichwa maalum tu, akimaanisha kwamba vichwa vya nyuklia. Na huu utakuwa ni mwisho wa kila kitu hapa duniani. Sio maneno yangu, ni maneno ya DMITRY MEDVEDEV, mwenyekiti wa Baraza la Usalama la nchini Urusi. Namkumbuka Vladimir Putin juzi juzi alisema kwamba NATO ni dhaifu sana. NATO na ukubwa wake, lakini wana silaha duni sana, wana silaha dhaifu mno. Hayo maneno yanathibitishwa kwa mara nyingine na DMITRY MEDVEDEV. Urusi yenyewe inakiri. DMITRY MEDVEDEV katika akaunti yake ya Telegram ameandika kwamba NATO ni shirika kubwa la kijeshi. Jumla ya watu kwenye nchi wanachama wa NATO ni kama bilioni 1. Bajeti ya kijeshi ya NATO ni dola za Kimarekani zaidi ya trilioni 1.5, amesema DMITRY MEDVEDEV. Kwa maana hiyo basi, akaendelea, kama vita baina ya Urusi na NATO ikitokea, haitokuwa vita ya kutumia bunduki, haitokuwa vita ya kutuma wanajeshi katika nchi za NATO, haitokuwa vita ya operation maalum kama inayoendelea kule Ukraine. Hii itakuwa ni vita ya piga mara moja maliza kazi. Hatutotumia bunduki wala hatutotumia mabomu wala ndege zisizokuwa na rubani katika vita hiyo, na wala haitokuwa vita ya kielektroniki, anasema DMITRY MEDVEDEV. Anasema itakuwa ni vita ya makombora ya masafa marefu, piga maliza kazi. Na makombora hayo ya ballistic, hypersonic na cruise yatakuwa yanabeba vichwa vya nyuklia peke yake, na huo ndio utakuwa mwisho wa kila kitu hapa duniani na Ulaya kwa ujumla, anasema DMITRY MEDVEDEV. Si kwamba Urusi haijui NATO, si kwamba NATO haimtambui Mrusi, kwa sababu lengo kuu la kuundwa NATO ni kupambana na Urusi. Ndio maana NATO inazidi kujipanua, inataka kuizunguka Urusi kwa sababu NATO inaiogopa Urusi.